Habari ya raha, haleluya, kwenye kuinena ni Mungu. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, haleluya, kwenye kuinena ni Mungu.
Ni tamasha maalum linaloambatana na uzinduzi wa albamu ya Nitaongozwa na Mungu lililoandaliwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Dr. Wema Elisha Mshama na kuwakutanisha viongozi mbalimbali. Lengo la tamasha hili linatajwa.
Tunataka mtoto wa kike huyu apitie zile ndoto zake alizozipanga. Siwadanganyi kwa kweli. Mtu unapoishi kwenye ndoto zako, nina imani hatutasikia hata huu maskini tunaosikia. Lakini ninashukuru Mungu akatuletea jembe letu Shujaa Samia Suluhu Hassan. Ameweza kufungua milango ya kumkomboa mtoto wa kike.
Mwanamke amekuwa ni sehemu kubwa sana kuhakikisha kwamba familia inakwenda. Kwa hiyo pale anapowezeshwa anakuwa tumeiwezesha jamii kiujumla, kwa kuwa mtoto wa kike amewezeshwa. Na tutambue mtoto wa kike ana changamoto nyingi katika ukuaji wake kuanzia udogo mpaka anapofikia umri wa kujisimamia. Kwa hiyo sisi tunawajibika kuhakikisha kwamba tunasimamia yale mahitaji ya msingi kwa mujibu wa sheria ya mtoto, ambayo mahitaji mbalimbali kuanzia chakula na mambo mengine yote na elimu. Lakini pia wajibu wetu kama wazazi na walezi na jamii, tunatakiwa kufanya nini ili kusudi mtoto wa kike aweze kusogea.
Kwa wasanii watunge nyimbo zenye ujumbe wa kuinua mtoto wa kike, lakini pia watengeneze nyimbo za kutetea pia mtoto wa kike na kumsupport pia mtoto wa kike.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili Dr. Wema Elisha Mshama na mkurugenzi wa chuo cha ufundi stadi Girawis Institute anaeleza dhumuni la kuzindua albamu hiyo yenye nyimbo 8.
Ninafanya kupitia huduma yangu ya nyimbo za Injili. Kwa hiyo huwa nakuwa na maumivu sana ninapoona binti ambaye hana kitu cha kufanya. Kwa hiyo katika moja ya vitu ambavyo nilikuwa nimeplan kwenye maisha yangu ni kuwa na kitu ambacho naweza nikashika mabinti wakatoka hatua moja kwenda nyingine. Wakashikwa nao wakafika mahali pa kusema na mimi naweza kusupport familia yangu. Maana nina experience kwamba mabinti wengi tunaokutana nao huko mitaani ni mabinti wale ambao wamepoteza ndoto, kwa hiyo wamejiingiza kwenye makundi mabaya, wengine wanajiuza, wengine ni mabamedi ambao hawaheshimiki kule kwenye baa zao, ni watu wa kushikwashikwa, yani watu wa kudharauliwa, ni watu ambao wakifika mahali ni wakubakwa, wakishapata ujauzito wanatelekezwa, anakuwa na mtoto hana msaada. Kwa hiyo mabinti wana changamoto nyingi sana. Lakini nikasema ukimshika binti ukarudisha tumaini kwenye maisha yake, umefanya kitu kikubwa sana. Hebu imagine ukasapoti mabinti 20, wale mabinti wakapata kazi nzuri, wakafanya biashara zao nzuri, alafu wakawa na watoto wao watano watano. Jamani, wale watoto watano si wataweza kuwasomesha vizuri?
Naitwa Pastor Christine Mbelwa, Senior Pastor wa kanisa la Valley of Life Ministries International liko Kigamboni, Kibugumo Mzambarauni. Hizi nyimbo ni ujumbe tosha. Yeyote anayenunua CD, anayenunua flash akasikiliza ujumbe ulioko mle ndani utambadilisha. Zote hizo ni harakati za kuleta transformation, kuleta mabadiliko, kuleta mgeuko kwa jamii ya watoto wa kike, maana wao kama wao wakisimama wana uwezo wa kutimiza ndoto zao na wanaweza.
Baadhi ya watoto wa kike waliohudhuria tamasha hilo wakawa na mengi ya kusema na Watanzania.
Nimeguswa kwa namna tofauti na ni jambo zuri kumsapoti mwanamke, ni jambo ambalo linatakiwa kuungwa mkono.
Niseme asante kwa hiki anachofanya Dada Joyce, ni kizuri. Wanawake wengine nao waendelee kujitokeza, waendelee kufanya hivi kuwainua watoto wa kike.
Niseme kipekee ni mamangu Wema, amenishika, yani amenitia nguvu sana sana mpaka kufikia hapa ni kwa sababu ya yeye. Pengine pasipo yeye mimi yani sikutarajia kama naweza ningekuja hapa shule nikasoma.
Hakika kumsaidia mtoto wa kike ni sehemu ya kuliinua taifa katika nyanja zote za kimaendeleo kwenye jamii. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.
Tunazindua kazi hii Katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen.